Ili ujipime maendeleo, nenda nje, usijifungie. Ukijifungia aidha utaenda juu sana au utakuwa maskini sana. Uangalie na wenzako wanafanya nini. Kwa hiyo yule mwenzetu akasema mwende kusharika mmoja kule Dodoma. Tukasema Cathedral, akasema hakuna. Tukasema kuna usharika mmoja anaitwa Ipagala zamani, lakini sasa hivi Bethel, mwende pale. Akasema mtajifunza kitu. Na sisi tuliamini yale maneno, lakini tulisema hatuwezi kuyaamini mia kwa mia mpaka tufike. Kwa hiyo tangu jana tulipofika, baba mchungaji na washarika wa ibada hii ya tatu, kweli tumeona mambo mengi. Jana tulijifunza theory, na kutoka asubuhi ya leo saa 12 mpaka saa hizi tuko kwenye practical. Kwa hiyo tumeona kwa kweli hatujafanya makosa, na tukirudi kule Iringa tuiambie kamati hamkufanya makosa. Wale watu jina dogo, vitendo vikubwa, yaani hawaeleweki, lakini neno Waswahili wengine wanasema wapo lakini hawavumi. Sasa tumezoea majina makubwa makubwa, sharika kubwa kubwa, tumebaki na majina tu eti kwamba sisi Wahehe kule kwetu wana usemi mmoja wanasema tumanyabaha, maana ni wa hapa hapa, hakuna no changes, no move, no forward, lakini tumebaki na historia kwamba sisi Cathedral watoto wanakimbia wanaenda mbali sana. Kwa hiyo tumechota maarifa, mbinu na approach. Siku hizi tunachoshindwa kwa washarika kuwaendea approach. Ukichagua approach mbovu, hela mfukoni haitoki, lakini ukichagua approach nzuri na Roho Mtakatifu akiwepo, basi utafanikiwa. Pia nakushukuru sana kwa ajili ya tumepata zawadi, na hii zawadi Mungu akubariki sana mchungaji na baraza lako. Yaani mmefikiri sana, hamjatoa zawadi ya binafsi, na kwa sababu binadamu ana tabia ya ubinafsi. Yaani ungetoa kusema mchungaji Boko, pamoja na urefu huo, chukua kitambaa hiki kashone suti, ningefurahi. Lakini mmetoa zawadi isiyo na ubinafsi, zawadi takatifu, mvinyo, ambayo inaenda kumgusa kila msharika atashiriki, na kwa namna hiyo kila msharika atamwomba Mungu, atasema asante, na asante hizo zitakuja Bethel.
Amen.
Mungu awabariki sana.